Kituo cha mabasi.
Mkoa kwa mkoa na JPM.
Sasa mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye eneo kubwa kabisa la mradi wa kituo cha mabasi Dodoma Town, makao makuu ya nchi. JPM kashusha tukio la namna hii, tukio la ajabu. Yaani JPM ulichofanya Dodoma ni miujiza. JPM amefanya miujiza Dodoma, sehemu ambayo hatukukadiria. Ameshusha mradi wa kituo cha mabasi bilioni 24. Alafu mpumbavu tu mmoja anasema hakijafanyika kitu, hii amejenga babako. Tunapozungumza kwa habari ya maendeleo, tunazungumzia vitu vinavyoonekana. Yaani kuna wakati unajisikia raha kuwa Mtanzania, unajisikia vizuri kuwa unaongozwa na JPM. Matukio anayoyapiga hapa, tangu imeumbwa dunia palikuwa peupe hapa. Mwanaume akatizama akasema hivi, kwa nini Dodoma muendelee kupata shida na kita bonge la tukio? Unaona hapa? Hapa ni maulizo. Ukija unaanza kuuliza hapa. Una jambo lingine kwa Kiingereza iko pale. Hiki ndicho kituo kikubwa cha mabasi hapa Dodoma, mandhari zote za kisasa. Mnataka JPM afanye nini kwenye nchi? Hey, JPM, mimi naweza kugaragara hapa kwenye kituo cha mabasi cha hapa Dodoma nikabaki hapa mimi. Hebu angalia pasafi. Naweza kunipakulia ugali weke hapa na nikala kabisa. Mnataka huyu mwanaume afanye nini kwenye nchi hii? Leo Dodoma watu wanakaa ni kama mpo kwenye ukumbi wa sinema, kila kitu mnashangaa, kila kitu ni kizuri. Cheki mitairi kwenye kituo cha mabasi. JPM imeweka mitairi kwenye minguzo, mitairi. Piga juu mwandishi, piga juu angalie vitu vilivyopangilika. Hapa palikuwa pana Dodoma ilikuwaga ni mambo ya vumbi tu, mibasi ikiingia inatimka vumbi, mibasi vumbi. Mwanaume akasema subiri niwaonyeshe show. Na hii ni miaka 5 tu, jiulize akipiga teni. Sasa nakupeleka maeneo ambayo abiria wanatulia wakati wanasubiri vyombo. Hapa ni Tembo, unaona pale pameandikwa nini? Onyesha jina pale, Tembo Lounge. Unaona hapa vitu kama airport, hakuna tofauti, kama airport, kama airport, vitu vimetulia. Unaona? Mlitarajia wapi Dodoma kupata viti vya namna hii kwenye kituo cha mabasi? Umerelax namna hii. Mambo ya JPM peke yake mwanaume ndio anayepiga hivi. Bado tuko kwenye kituo cha mabasi Dodoma. Naweza kukamua kula mama ngazi kwenda huko juu, unapandisha mpaka kule juu. Hapa mwanaume JPM kaingiza bilioni 24. Unaijua bilioni 24? Angalia hii hapa, Nyati Lounge. Tukio liko kubwa kabisa linasubiri watu. Kiamua kutoka huku, ule upepo wa nje huku unatokezea mpaka huko, una enjoy mandhari. Angalia kwenda kule, piga shoti inayoonyesha manguzo yote kwenda kule. Bilioni 24 JPM kaileta hapa. Bilioni 24 mwanaume kaishusha. Angalia kwa kwenda huku utachoka kama airport. Naona vitu kama airport, hata mataa unaona mataa yaliyowekwa juu kama airport inasema. Angalia viti, angalia mandhari, angalia mitairi. Mwanaume kashusha bilioni 24 JPM hapa. Unashangaa shangaa, mzima wa afya. Mzee habari? Mmependeza sana. Mnaendeleaje? Uko vizuri? Mmependeza sana mzee wangu. Kwa hiyo nyinyi mnahusika na nini wenye uniform za namna hii? Customer care. Kwa hiyo ile kuepusha mambo ya wapiga debe nini, nyinyi ndio mna take care, sio? Kwa hiyo hapa hamna mambo ya wapiga debe. Sasa hapa watu wanaosaidia abiria waweze kuchukua gari gani bila usumbufu, wanagonga suti namna hii. Very good. Smart kabisa. Asante sana mzee wangu. Mmeona alichofanya Magufuli? Mmeona eh? Zamani mlikuwa mnatimkiwa vumbi. Mmenielewa? Wewe toa hili ni mzuri raki hizi. Kaa smart unavaa mama mzuri hiki kituo cha kisasa. Very good, very good. Kwa hali iliyoko hapa, hapa ni kama airport. Tatizo ni haya mabasi hayapai juu, lakini ni kama airport kila kitu. Kuna watu wako kijijini wanasema kumbe Magufuli ameshusha na ndege yanayotembea ardhini. Hiki ni kituo cha mabasi. Mzee habari, mnaendeleaje?
Mzuri tu. Tunaendelea vizuri.
Mmeona mambo ya Magufuli?
Nayaona.
Unaona mzee?
Nayaona mzee.
Umeona vitu vilivyopigwa?
Ni sahihi kabisa.
Very good, sio?
Viko vizuri.
Na mambo yanaenda vizuri.
Mambo yako vizuri zaidi.
Mna enjoy.
Tuna enjoy kama kawaida.
Na umependeza sana mzee wangu.
Asante, hamna shida mkuu wangu, asante.
Nashukuru. Wewe ujambo?
Sijambo sana.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Manase.
Manase. Wewe unafanya nini hapa?
Minyantuzu. Nimekuja kusafiri.
Ni abiria.
Ni abiria, ninasafiri.
Unasafiri. Umeonaje hali halisi?
Safi, Magufuli safi.
Kafanya vizuri sio? Sasa tafuta chanuo, chana vizuri nywele, sawa?
Vizuri sana. Haina shida.
Mkoa kwa mkoa na JPM.
Mimi naweza kugaragara hapa kwenye kituo cha mabasi.
Mkoa kwa mkoa na JPM.
Sasa mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye eneo kubwa kabisa la mradi wa kituo cha mabasi Dodoma Town, makao makuu ya nchi. JPM kashusha tukio la namna hii, tukio la ajabu. Yaani JPM ulichofanya Dodoma ni miujiza. JPM amefanya miujiza Dodoma, sehemu ambayo hatukukadiria. Ameshusha mradi wa kituo cha mabasi bilioni 24. Alafu mpumbavu tu mmoja anasema hakijafanyika kitu, hii amejenga babako. Tunapozungumza kwa habari ya maendeleo, tunazungumzia vitu vinavyoonekana. Yaani kuna wakati unajisikia raha kuwa Mtanzania, unajisikia vizuri kuwa unaongozwa na JPM. Matukio anayoyapiga hapa, tangu imeumbwa dunia palikuwa peupe hapa. Mwanaume akatizama akasema hivi, kwa nini Dodoma muendelee kupata shida na kita bonge la tukio? Unaona hapa? Hapa ni maulizo. Ukija unaanza kuuliza hapa. Una jambo lingine kwa Kiingereza iko pale. Hiki ndicho kituo kikubwa cha mabasi hapa Dodoma, mandhari zote za kisasa. Mnataka JPM afanye nini kwenye nchi? Hey, JPM, mimi naweza kugaragara hapa kwenye kituo cha mabasi cha hapa Dodoma nikabaki hapa mimi. Hebu angalia pasafi. Naweza kunipakulia ugali weke hapa na nikala kabisa. Mnataka huyu mwanaume afanye nini kwenye nchi hii? Leo Dodoma watu wanakaa ni kama mpo kwenye ukumbi wa sinema, kila kitu mnashangaa, kila kitu ni kizuri. Cheki mitairi kwenye kituo cha mabasi. JPM imeweka mitairi kwenye minguzo, mitairi. Piga juu mwandishi, piga juu angalie vitu vilivyopangilika. Hapa palikuwa pana Dodoma ilikuwaga ni mambo ya vumbi tu, mibasi ikiingia inatimka vumbi, mibasi vumbi. Mwanaume akasema subiri niwaonyeshe show. Na hii ni miaka 5 tu, jiulize akipiga teni. Sasa nakupeleka maeneo ambayo abiria wanatulia wakati wanasubiri vyombo. Hapa ni Tembo, unaona pale pameandikwa nini? Onyesha jina pale, Tembo Lounge. Unaona hapa vitu kama airport, hakuna tofauti, kama airport, kama airport, vitu vimetulia. Unaona? Mlitarajia wapi Dodoma kupata viti vya namna hii kwenye kituo cha mabasi? Umerelax namna hii. Mambo ya JPM peke yake mwanaume ndio anayepiga hivi. Bado tuko kwenye kituo cha mabasi Dodoma. Unaweza kukamua kula mama ngazi kwenda huko juu, unapandisha mpaka kule juu. Hapa mwanaume JPM kaingiza bilioni 24. Unaijua bilioni 24?